Hata mimi right now nitakuwa nazisikiliza. So guys, karibuni sana tusikilize wote. Yes.
Hali ya vijana wa kiume kwa sasa it is too bad, kwa sababu jumla mambo mengi sana ambayo yanatokea, vijana wa kiume tunaonekana ndo sababu, au vijana wa kiume ndo sababu. Vijana wa kiume kwenye mambo mengi sana katika hii dunia ya sasa na katika jamii hii. Nakumbuka jamii ya sasa ni tofauti na jamii ya zamani, na vijana wa sasa ni tofauti na vijana wa zamani. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumezaliwa tumeyakuta, ama kuna mazingira ambayo tumezaliwa tumeyakuta. Kwa hiyo yanatushape sisi vijana tuweze kuishi sawasawa na yenyewe yanavyotaka, sio sawa na sisi tunavyotaka. Na kila mtu especially vijana, kuna mambo ambayo tumezaliwa nayo, alafu kuna mambo tunajifunza baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumezaliwa nayo, alafu kuna mambo ambayo baada ya kuzaliwa tukajifunza ama tumeyakuta. Kwa hayo ukatili vijana wa kiume, kwa sababu wengi wameonekana ni wakatili katika mahusiano, katika uchumba, katika ndoa. Wanaume wengi ndio ambao wanaletewa shutuma kwamba wanaume ndo chanzo, ndo sosi, wanaleta matatizo mengi, mahusiano mengi yanaharibika, mahusiano mengi yanavunjika, watu wanaumia, watu wanadhurika, ni watoto wa kiume wanasababisha hayo. Lakini chochote ambacho kinatokea, basi there is a reason behind. Kwa hiyo before hatujalalamika au vijana wa kiume hatujalaumiwa, ni vizuri tukajua what is the reason behind. Ukisema kijana wa kiume wanakosea, it means hapo sehemu ambayo wanafanya there is something. Na moja ya kitu ambacho is very challenge, vijana wa sasa hatujafundishwa. Tumezaliwa kwenye dunia ambayo hatujafundishwa. Hakuna kitu ambacho tunafundishwa. Hakuna elimu ambayo inaandaa vijana kwa ajili ya kujifunza vitu fulani. Yaani totally hakuna kitu ambacho tumejifunza, hakuna watu ambao wanatufundisha vitu. Na ndo maana kuna malezi mengine ambayo tunakuwa, kuna vitu vingine ambavyo tunakuwa hatujajifunza vitu. Kwa hiyo it is very important kwa hii kama jamii kuandaa mikakati mizuri ya kuandaa vijana na kuandaa watu namna gani wataweza kufanya, namna gani wataweza kuishi. Na jamii ikiwachukulia vijana wa kiume katika mantiki sahihi, ninaamini hii jamii itachange sana sana. Lakini vijana wa kiume tukiwachukulia kawaida, hakuna kitu ambacho kitaweza kutokea. So ni muhimu kama jamii wakaelewa jambo hili. Shalom.
Ingine naweza kusema pia mazingira ya sisi yanayotuzunguka, aidha mazingira ya kifamilia, aidha mazingira tunakotokea na vitu mbalimbali. Kwa hiyo sometimes katika uwajibikaji wa mtu inategemeana pia na background yake alionayo, kwamba huyu mtu amekuwa katika background gani, kwamba ni ile background kwao.